Ndugu wapendwa, tumwelekezee Mungu mioyo na sauti zetu, tukimwomba asikilize kwa wema sala zetu kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu. Bwana, tusikilize. Bwana, utusikie. Bwana, tusikilize.
Kuliombea kanisa. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliyependa kuwapa wanadamu mamlaka ya kujiongoza hapa duniani, tunakuomba uwabariki viongozi wa kanisa letu, Baba Mtakatifu Francisco, Askofu wetu Mkuu Yuda Tadeus Ruwa'ichi na wasaidizi wake, Askofu mstaafu Kardinali Polycarp Pengo, mapadri, mashemasi na watawa wa kike na kiume, ili waweze kutimiza wajibu wao vizuri. Ee Bwana. Kuwaombea viongozi wa nchi. Tunakuomba Ee Mungu, uwape mwanga wako viongozi wote wa serikali, taasisi zote katika taifa letu, ili waweze kutuongoza kwa hekima, haki na uchaji. Kamwe wasisahau kwamba uwezo na vyeo walivyonavyo vinatoka kwako, Ee Bwana. Kumshukuru Mungu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, kwa maombezi ya Mama Bikira, tunakushukuru kwa baraka, rehema, amani, furaha na mengi uliotujalia siku zote za maisha yetu. Hakika fadhili zako ni za milele. Hata sasa tunapofanya uzinduzi katika jimbo letu wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa utume huu wa WAWATA, tunazidi kukuomba baraka zaidi katika jitihada zetu za kuwaunganisha wanawake wa Katoliki nchini Tanzania na duniani kote, ili lengo letu la kustawisha kanisa na jamii liweze kufanikiwa. Ee Bwana.
Kuombea utume wa WAWATA. Ee Mungu Baba, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunaombea utume wetu wa wanawake wa Katoliki nchini Tanzania na kote duniani. Uimarishe utume huu ukawe kama mti uliopandwa kando ya maji, ukue na kuzaa matunda majira yote, ili kanisa Katoliki liendelee kuwa imara daima. Ee Bwana. Kuombea familia. Ee Mungu, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mfano halisi wa mama bora wa familia, tunazikabidhi familia zetu mikononi mwako. Tunaomba uzitazame kwa macho ya huruma, uziondoe kwenye mtego wa shetani anayesababisha migogoro, visasi, hasira, chuki, wivu, fitina, matengano na unyanyasaji. Uzifanye kuwa familia za amani, upendo, furaha, utakatifu na haki daima. Na ndani ya familia zetu ikazaliwe miito mitakatifu. Ee Bwana. Kuombea shughuli zetu. Ee Mungu wa baraka, tunaomba ubariki kila kitu tunachokifanya WAWATA kwa ajili ya kutuingizia kipato. Ubariki mifugo yetu, ubariki mashamba yetu, ubariki biashara zetu, ajira zetu na kila tunachokifanya kizae na kustawi daima. Ee Bwana. Kuombea wagonjwa na shida mbalimbali. Tunaombea ndugu zetu popote duniani wanaopitia changamoto mbalimbali za maisha kama vile yatima, wajane, wagane, wakimbizi, walemavu, na kwa namna ya pekee ushinde ugonjwa unaosababisha na virusi vya korona, maana kwako hakuna lisilowezekana. Uwajalie uponyaji wagonjwa wote walioathirika na ugonjwa huo. Uwape nuru wauguzi na madaktari wote. Pia uwape faraja waliofiwa na ndugu zao kutokana na ugonjwa huo. E Bwana. E Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai Tunaombea marehemu wote WAWATA na marehemu viongozi wa dini, na kwa namna ya pekee aliyekuwa mlezi wetu wa WAWATA Monsinyori Mbiku na marehemu wote wasio na waombezi. Uwasamehe dhambi zao na kuwapokea kwako mbinguni, e Bwana.
Utusikie Bwana, tusikilize Bwana,
Utusikie,
Bwana, tusikilize.
tusikilize.
E Mungu, makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize kwa wema sala za kanisa lako na utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.